Na mtazamaji wa JW Info, hivi punde tumepokea taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ni barua ambayo inatujuza kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Na kusomea barua hii ambayo imeandikwa hivi: Taarifa kwa umma. Mwenendo wa ugonjwa wa CORONA kwenye mabano COVID-19 nchini. Dar es Salaam, Jumatatu Aprili 13, 2020. Wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa CORONA kwenye mabano COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 waliotolewa taarifa ya awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania. Kati ya hawa wagonjwa waliopo Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Imetolewa na Ummy Mwalimu, mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Hii ndiyo taarifa tuliyoipokea hivi punde kutoka Wizara ya Afya ikiwa inatujuza kuhusiana na ongezeko la wagonjwa hawa 14. Ongezeko hili ni kubwa kuwahi kushuhudiwa kwa hapa kwetu Tanzania. JW Info tunaendelea kukusisitiza wewe mwananchi kuchukua tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalam. Endelea pia kukaa karibu na chaneli hii ya JW Info kwa taarifa zaidi. Na wewe ambaye hujasubscribe, gusa kitufe chekundu chenye maandishi subscribe hapo chini, kisha utano notification kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.